Tuingie kwenye mafunzo yetu hii leo, mpendwa msikilizaji, ni wakati tuingie kwenye mafunzo yetu, na moja kwa moja basi nikawa nahisi tu kwamba kwa wale ambao hawako pamoja nasi the last three parts, labda recap tu kwa dakika moja mbili tatu hivi, alafu tuweze kuendelea kwa pamoja, na tunajifunza kuhusiana na masuala ambayo yanahusu ndoa zetu na jinsi vile ambavyo basi hatua ambazo unaweza kachukua kuhakikisha kwamba angalau ndoa yako imeweza kudumu muda mrefu, na till death do you part, as you promised, wakati wa harusi kwamba unasema oh, nakupenda so and so na hadi kifo kitenganishe. Basi ni vema tuhakikishe kwamba tunajibidisha kwamba tunatimiza hayo, tunatimiza hiyo ahadi. Nakumbuka pia kwamba tumtangulize Mungu kwa yote, zaidi ya yote tumtangulize Mungu, na najua kwamba tukiwa na Yesu tunaweza yote. Naam. Kwa hiyo basi wiki tatu zimepita sasa hivi tumekuwa tukijifunza masuala haya, na natumai kuna sehemu ambazo tutafika ambazo basi ni PG, parental guidance is advised. Kwa hiyo basi ni vema uwe makini zaidi. Kwa hivyo natumai saa hizi ni watershed. Kwa hivyo basi watoto wamelala, kwa hivyo natumai mambo ni safi. Na wale ambao wanatizama kwenye YouTube, natumai basi wanaweka hapo PG, parental guidance is advised. Si kwamba watoto hawaifai kusikia, lakini kuna labda sehemu moja moja pale ambayo basi huenda isiwe na manufaa kwa watoto wakiwa pale. Kwa hiyo basi natumai nimekujuza vizuri. Kwa hiyo basi tunasemezana kuhusiana na the big secrets in marriage, siri kuu katika ndoa. Je, ni ipi ambayo yafaa tuzingatie katika kule kutaka kutunza ndoa zetu? Na tulijifunza of course, kipengele cha kwanza ni kutanguliza Mungu. Jambo lingine ambalo tuliweza kujifunza pale ni kwamba kila ndoa ina udhaifu wake. Kwa hiyo basi iwapo basi ulikosa wakati uliopita, jua kwamba kila ndoa ina udhaifu wake. Kwa hivyo basi usitarajie kwamba unaoa malaika amekuja na udhaifu wake, nawe pia una wako. Si kwamba we ndio uko perfect vile, hapana. We pia una udhaifu wako. Huenda kile ambacho una consider kuwa udhaifu kwako si udhaifu kwake, na kile ambacho una consider kuwa strength kwako sio strength kwake. Kwa hiyo basi ni vema tujue kila mmoja ana udhaifu wake. Na jambo lingine ambalo tukajifunza pale la pili ni kwamba everyone has a dark history. Kuna kila mmoja wetu ambaye ana historia yake ambayo wakati mwingine ukijua huende kakuvunja moyo. Kwa hivyo basi ni vema unapotambua hivyo upate kujua kwamba kuna mengine ambayo usifuatilie, lakini ni vizuri kwamba upate kujua kila mmoja, si hatukuzaliwa tukiwa tumeokoka. Kila mmoja ana mambo yake yaliyopita. Wacha tuzidwell pale tuligusia wakati uliopita. Vile vile pia kipengele cha tatu kasema kwamba every marriage has its own challenges. Kuna changamoto za kila ndoa, na kama vile nilivyokujuza kwamba sisi ni chuma, mimi na wewe ni chuma. Kwa hiyo basi kulingana na maandiko Biblia inasema kwamba chuma hunoa chuma nyingine. Kwa hiyo basi tunapokubaliana kwa pamoja kwamba chuma hunoa chuma nyingine, kuashiria kwamba mimi na wewe ni chuma, basi inamaanisha hivi kwamba kama chuma hunoa chuma nyingine, basi mimi ni chuma, wewe ni chuma, basi ili tuwe mwili mmoja lazima chuma zikuwe melted. Kwa hivyo kuna pahali itabidi tupitie ile melting point. Na hata hapo tukajifunza stages za ndoa. Kuna mpaka rebellion stage. Hey, iko kwenye ndoa. Kwa hivyo kama hukusikiza, make sure umeenda pale kwenye mtandao. Kuna hizo zote ambazo tulifunza kwa kirefu. Kwa yule ambaye alimiss, tafadhali naomba sitarudia kindani maana muda hautaruhusu, lakini basi unaweza endelea tu pale kwenye, ukienda pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala, alafu make sure umetafuta Victor Mandala SNL, alafu siri kuu za ndoa ama big marriage ama marriage secrets, utapata moja kwa moja. 1 ilikuwepo na kulikuwa na 2A, 2B, kulikuwa na 3A, 3B. Sasa hivi tunaingia part 4. Kwa hiyo basi bila shaka natumai ikiwa basi utaenda pale utazipata kwa kirefu. Ni make sure umesubscribe pale ndio upate zote. Kwa hivyo unapofungua tu Victor Mandala Marriage Secrets SNL pale kwenye YouTube, make sure umesubscribe pale. Hata sasa hivi enda tu pale usubscribe, ili basi ninapo upload zingine zote basi utaweza kuwa na uwezo wa kuona. Unaweza ukadownload ukashare kwenye mtandao wa kwako, unaweza ukadownload ili tuzidi kutiana moyo, tuzidi kufunzana. Hii ni njia mojawapo ya kusaidiana kuweza kufikisha mafunzo haya mbali, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo share the link. Kama unaona kudownload simu haina space, you just copy the link then you share. Iwe ni kwa WhatsApp, na kupa ruhusa, unaweza ukafanya hivyo, tuzidi kusambaza ujumbe huu. Kwa sasa basi kipengele cha nne ambacho tuliweza kujifunza wakati ule ni kwamba every marriage has different levels of success. Hatuwezi faulu visawa. Kuna wale watafaulu mbele yetu, kuna wale ambao watafaulu ni mdogo mdogo, tunaenda mdogo mdogo kila mmoja. Kuna wale watafaulu haraka, wengine watafaulu polepole. Nilikuwa nasikiza mchungaji Ng'ang'a akihubiri, Bishop Ng'ang'a akihubiri hii leo, na akasema kwamba unajua hata hili neno ni kama chakula. Unapochukua chakula unaweka mezani, watoto wako wakiwa pale, Kuna wale watoto wako ambao watapenda, watakula kwa haraka, kuna wengine watakula polepole, na ni watoto wako wote, na wengine hata hawatakula. Kwa hiyo basi ndiye akawa anafananisha, anasema kwamba ni kama hiyo. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, jua kwamba hata hili neno lipo hivyo hivyo. Kuna watu ambao watashika neno haraka, kuna wengine watashika haraka, kuna wengine watainuliwa haraka, kuna wengine. Kwa hivyo katika ndoa ni vivyo hivyo. Wacha nisiingie kindani, tuligusia kwa kirefu zaidi wakati uliopita. Na vile vile pia kuna kipengele kingine ambacho tuligusia pia kwa kirefu sana. Tukasemezana kwamba to get married is declaring war, ni kutangaza vita dhidi ya prayerlessness, unforgiveness, third party influence, watu ambao huingilia ndoa za watu, stinginess. Tuligusia hilo, tukaongea kuhusiana na laziness, tukaongea kuhusiana na cheating, tukaongea kuhusiana na be ready to fight to maintain your marriage zone. Kwa hiyo basi kuna mengi tulijifunza katika kipengele hiki ambapo basi ni vita ambavyo unatangaza unapoolewa, unasema yes I do. Hey, you are doing to so many things, kwa sababu unafika mahali pia unakuwa ready pia kusamehe. Maana huyo mtu ambaye alikuwa anakosea kama hamjaoana, na sasa hivi basi mmekuja mnaishi naye kwa nyumba moja, na tuharibu zaidi mnaishi kwa kitanda kimoja, atakosea zaidi, na akikosea zaidi kuwa tayari kumsamehe, maana till death my friend, till death do you part. Kwa hivyo sikutishii, lakini nakujuza tu vile mambo yalivyo. Na vile vile pia I think last time kuna kipengele ambacho tulipata kuangazia kando na hicho, natumai tuliangazia kipengele cha 6 ambacho kilikuwa kinasema kwamba there is no perfect marriage, there is no ready made marriage, marriage is hard work, volunteer yourself to work daily on it. Tulijifunza kwamba ili ndoa ikapate kudumu, vile ambavyo nafika mahali nahakikisha kwamba ili niweze kukaa katika utangazaji, wakati mwingine inabidi naenda kwa zile courses ambazo fanywa, wakati mwingine inabidi nisome mamtandao, wakati kuna mambo kadha wa kadha nafanya ili na mimi niendelee kuwa relevant katika kazi yangu. Vivyo hivyo na hata na wewe, najua wewe ambao unasikiliza, kuna vitu ambavyo unafanya kuhakikisha kwamba ndoa yako kazi yako inadumu. Kuna vitu ambavyo unafanya kuhakikisha kwamba biashara yako inadumu. Hata wale ambao, nilikuwa na jamaa mmoja ambaye ni kinyozi wangu wakati fulani hapo nyuma, alipata kuhamia kwingine na akawa ananijuza hivi. Wakati fulani alikuwa anafanya research kuhusiana na nywele, mpaka angekujuza akwambie nywele sijui na iko na vile inaingia kwenye ngozi iko hivi na hivi, anakupa, amesomea mambo ya nywele. Kwa hivyo hata alikuwa anajua mpaka kuwekea kina dada inaitwa kuwatengeneza blow dry, kuwekea chemical kwa nywele, anajua hizo zote. Na hata wanaume akitaka blow out anawekea, kila kitu anajua. Kwa hivyo anaelewa, anafanya research ya kazi yake. Kama mtu wa kinyozi anaweza fanya research ya kazi yake, sembuse wewe kufanya tu research kuhusiana na ndoa. Things are changing. Hatutunzi ndoa zetu vile mababu zetu walitunza. Kwa hiyo basi jinsi kama vile hatutunzi vile walitunza, basi ni vema pia tuwe tayari kufanya research tupate kuzitunza vile ambavyo yafaa. La sivyo kuna vitu vidogo tu watu hukosana katika ndoa juu ya vitu vidogo sana, very minor things. Kwa hiyo basi ni vema popote pale ulipo uweze angalau kuzingatia haya. Tuliweza kujifunza tukafika namba 6 wiki iliyopita. Kwa hiyo basi kwa leo nataka tupate kuendeleza zaidi, tupate kujua je, tutafikia wapi? Maana huwa sipangi, sijui tutafika wapi, lakini basi vile kadri haja yangu si kumaliza vipengele hivi vyote. Haja yangu ni kwamba vinisaidie na vikusaidie, tusaidiane sote kwa pamoja. Kwa hivyo ni wakati tupate kuendelea zaidi kwenye mafunzo yetu hii leo kuhusiana basi na siri kuu za ndoa, ili ndoa yake kapate kudumu, ili tukae kutunza ndoa zetu. Maana wengi ambao wametengana, wengi ambao wameachana, usije ukafika tu mahali ukawanyoshea kidole ukasema wewe hujui kutunza ndoa yako. Of course kuna vita, kama vile kuna kipengele cha 5 tulisema kwamba when you get married ni kudeclare war dhidi ya mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo tujue kwamba shetani pia hafurahii ndoa. Wakati Biblia inasema kwamba Mungu anachukia talaka, shetani naye pia hafurahii ndoa, ndipo yeye anataka talaka. Kwa hiyo basi anataka tufanye the opposite of what God expects from us. Kwa hiyo basi ni vyema popote pale ulipo tuzidi kuzingatia na kutilia maanani. Tumeshaguzia recap kidogo tayari, na kwa wale ambao wanatazama kwenye YouTube bila moja kwa moja inakuwa vyema zaidi tupate kujua. Basi wacha tuendelee na kipengee chetu cha 7 moja kwa moja pale. Na katika kipengee chetu cha 7 asubuhi ya leo ama usiku wa leo, ni asubuhi kwa wengine na usiku kwa wengine, sawa. Lakini tuseme katika kipengee cha 7 tunasema hivi: God cannot give you a complete person you desire.
He gives you the person in the form of raw material in order for you to mold the person that you desire. This can only be achieved through prayer, love and patience. Mungu ni wa ajabu. Hawezi akakupatia mtu ambaye ni mkamilifu kabisa. Anataka utengeneze mtu ambaye unataka kuwa naye. Kwa mfano, unapooa mke, unapoolewa na mme, utafika mahali kwamba kuna maudhaifu ambazo anazo, lakini wewe mwenyewe ndio utamuunda vile ambavyo unataka. Wewe ambaye tuseme kama ni mme, umeoa mke, kuanzia day one uzoeshe mke wako kwamba yeye kazi yake tu ni kupika kwa nyumba. Wewe mwanaume tuseme kama umeoa na ni housewife, haendi kazi, ako pale nyumbani. Sasa wewe umezoea kwamba kila siku wewe ndio unanunua, unaenda unanunua mboga, unanunua maziwa, unanunua shuge, unanunua literally everything. Si kwamba mwaenda na yeye, Umemzoesha siku ya kwanza, wiki, mwezi, miezi, miaka, alafu unamaliza miaka 5 unataka kubadilisha. Umemzoesha, umemtengeneza vile ambavyo unataka. Wewe huna shida kwenda kufanya shopping, kwenda kununua hizo vitu zote na mpaka mboga na nyanya na kila kitu. Kazi yake yeye hata hajui pesa zinakuja unapatanga ngapi, hajui nini, hajui kuhusu nini, lakini chenye yeye anajua chakula kiko kwa nyumba. Umemzoesha hivyo, umemtengeneza hivyo, hivyo ndivyo atakaa. Sasa wewe umalize miaka 5, unatarajia kwamba huyo mke wako ataanza kwenda kununua, ataanza kujua kubudget vitu kwa nyumba, itakuwa ni vigumu. Ndipo basi Mungu anakupatia yule ambaye utamtengeneza vile ambavyo unataka kuwe. Kwa hivyo basi vile ambavyo utaanza kumtunza, vivyo hivyo ndivyo atakaa. Mme wako umemzoesha kwamba jikoni haifai akanyage, wewe ndio kila kitu pale jikoni. Akikuja pale unamfukuza, unamwambia pana, kazi yako ni sitting room. Kwa hivyo siku moja imefika siku ya Valentines, unafikiria kwamba atafika mahali aje pale, umemkataza, umemwambia jikoni ni pa wanadada, si pa wandugu kabisa, kuanzia day one, na amejua hivyo, imemwingia kwa akili. Sasa kufika mahali ambapo unataka kumbadilisha, eti sasa aende jikoni akupikie juu ni Valentine, hey, itakuwa ni kibarua. Na ndipo sasa basi Mungu hakupatii kitu ikiwa complete, anakupatia mtu ambaye yafaa umuunde vile ambavyo anataka kuwe kuanzia day one mkiendelea. Unajua wengi ambao ushaiona mtu ameoana na siku ya pili bado wako honeymoon wameachana, ni kwa sababu huyu mwanaume whatever he portrayed, ama huyu mwanadada kila aliportray kabla waoane, it is not what huyu ndugu ama dada amekiona baada ya kusema I do. Kwa hivyo just be yourself, from the word go, be yourself, kwa sababu unatengeneza mtu ambaye unataka uwe. Ukifika mahali wewe kazi yako ni kuficha pesa, kufanya vitu kichini chini, kikando kando, you'll do that forever. Kwa hivyo Mungu hakupatii mtu mkamilifu. Kwa hivyo kile ambacho nakujuza kwamba siri ili uweze kutunza ndoa yako, please be yourself from the word go. Kama wewe ni ndugu ambaye unakula sahani moja ugali, numemoa, kwa hivyo usijifanye unakula na kijiko, unakula kidogo hivi sembe. No, utafika mahali utateseka. Itafika mahali unajua vitu ambavyo huleta tofauti katika ndoa ni vitu vidogo sana. Kwa hivyo itafika mahali wewe umemzoesha unakula kidogo tu hivi kama mkono hivi, alafu siku moja unafika mahali unamwambia hai, sijashiba, hai. Itabidi either umwambie na ashindwe, kwani what has happened, ama number 2 uanze kula kwa hoteli ukikuja nyumbani. Will you maintain doing that? Kwamba unakula kwa hoteli ndio unakuja kule nyumbani. Inakaa very funny, na umeoa una mke pale nyumbani. It is very funny. Kwa hiyo basi unapata kwamba ni vigumu. Kwa hivyo mke ama mme, wale ambao ni wanandoa, yafaa upate kujua katika kipengele cha sama tumesema kwamba Mungu hatakupatia somebody who is completely what you desire. Anaacha vitu fulani utengeneze kile ambacho unataka awe. Je, wakwako ulimtunza vipi? Wakwako ulimtengeneza vipi? Ndiposa basi unapata kuna wanadada ambao, niruhusu niseme hivi, ama wandugu ambao wamefika mahali wanatamani, wakiona mtu ameolewa, wakiona ndugu ameoa, wanammezea mate, wanasema huyu, hey, huyu ni mzuri bwana, mimi ningepata kama huyu. Kwa hivyo una make sure umesonga songa karibu na yule dada, unataka kumnyang'anya mzee wake, lakini hujui kwamba huyu dada hakupata mwanaume akiwa complete, amemtengeneza mwenyewe. Huyu ndugu hakupata huyu dada akiwa complete, amemtengeneza mwenyewe. Kwa hivyo wewe umeona kitu, product ambayo iko complete. No wonder watu husema the grass is greener on the other side. Ni kwa sababu hujatengeneza wako. Wacha nikujuze hivi. Chukua mwanadada yeyote pahali ambapo utampata, yule ambaye unaona umependezwa naye, alafu ukiwa na tuhela kidogo, wekeza tuhela twako kwake, mpeleke salon vizuri, aende atengenezwe nywele, Peleka kwa yule dada wafanye chapa makeup vizuri, aenda ampambe kidogo, amtengeneze. Maana wanadada naona wananyoa hiyo nywele alafu anachora hapo, sijui wananyoa alafu anachora hapo, sawa, kwa raha zao. Hizo nywele za juu ya macho hizi zinaitwaje hizo? Yes, hizo kope ama ni kope hizo. Ananyoa alafu anarudi anapaka hapo kwa juu ya jicho hivi, alafu wanatengeneza, atengenezwe tu vizuri, si kwamba awekwe excess. Atengenezwe tu vizuri. We mtafutie kanguo kazuri kale kana ile namtoshea, amepimwa na fundi mzuri, alafu ashonewe material nzuri, kala ambayo unapenda, alafu mpige picha ama muangalie huyo dada ambaye ulikuwa unadhani kwamba hamna, utaona kweli anapendeza. Kwa hivyo utamtengeneza vile ambavyo unataka. Kivipi? Umpatie kala. We kama unapenda blue kama mimi hivyo, naweka blue hapo. Kama unapenda maybe purple hivyo, naweka purple. Kama unapenda pink, avae hivyo, alafu tokeleze amatch vizuri mpaka na handbag, eh? Weka tu earrings vizuri, apambwe vizuri, na kwambia atatokelezea mpaka mwenyewe ukimwangalia. No wonder siku ya harusi kuna mwimbaji mmoja alikuwa na ni Shari Martin ama, no, si Shari Martin, ambaye aliimba wimbo akasema kwamba mchumba hachumbiwi siku ya harusi ya mtu. Ukienda kwa harusi ya Jumapili, mtu anakuwa ameweka the best foot forward. Kwa hivyo huwezi jua, unamwona ni mweupe kumbe ni mapambo tu, wamuona labda ni msupu kumbe ni mapambo tu, labda unafikiria anakanga macho hivyo. Hapana, ni kuchora amechora. Kwa hivyo ngoja akuwe vile anafaa kuwe, ndio muone, ndio ujue kama unampenda ama humpendi. Lakini ni mapambo, ni kuwekeza. So you create what you want her to be. Kwa hivyo kile ambacho nataka tujifunze katika kipenge hiki ni kwamba Mungu hatakupatia mtu ambaye amekamilika, ila atakupatia mtu ambaye kidogo pahali ambapo amebakia mwenyewe umalizie. Kwa hivyo basi hata kupatia mwenye amekamilika, huenda kile ambacho amekupatia, unajua wakati mwingine wanadamu ni wanadamu tu. Ushaiona mtu kitu ambacho unakataza mtu hivi si sawa, ndiye anataka kufanya, na kile ambacho unamwambia hii ndio sawa, hataki kufanya. Kwa hivyo basi ni heri mwenyewe ujichagulie, jifanyie uamuzi, jitengenezee kile ambacho unataka. Kwa hivyo katika kipengele hiki cha 7, mpendwa msikilizaji, tunasema kwamba he gives you the person in the form of raw material in order for you to mold the person that you desire. This can only be achieved through prayer. Kwa hivyo jambo lingine ambalo yafaa ufanye, kando na kujua kwamba Mungu atakupatia raw material, yafaa kupitia kwa maombi. Unaweza ukamwombea mume wako akakuwa kile ambacho ataka. Wakati mwingi kuna tofauti ambazo huibuka katika ndoa, na watu tumefika mahali mume na mke mnagombana, mnatofautiana, mnakorofishana, lakini pasipo kutambua kwamba suluhisho la pekee, suluhisho la kudumu liko katika maombi. Kuna watu ambao unajua ambao walifika mahali wakatofautiana katika ndoa zao, lakini nini iliweza kusaidia ili wakapata kurudiana wakawa sawa? Ni kwa sababu they embraced prayer. Waliamua kuanza maombi, waliamua kuanza kuombea ndoa zao. Na bila shaka baada ya kuombea hizo ndoa, unapoombea mwenzako, I've seen it practically. Wakati ambapo labda unajua kuna kitu ambacho labda mke wako ama mume wako labda amezoea, kwake si kibaya, lakini kwako ni kibaya, unasikia kikikuuma, kinakuchoma moyo, lakini kwake anaona si big deal, si big deal, si shida kwake. Kwa hivyo watu ukijaribu kumweleza aje mtakorofishana, hataelewa. Ni mtu ambaye amelelewa kivyake, umelelewa kivyako. Kwa hivyo utapata kwamba hamtaelewana, hamtapatana kivyote. Lakini siri kuu pale ni ipi? Siri kuu pale ni kwamba enda kwa magoti. Mungu atasoften either moyo wako ili ufike mahali uaccept vile ilivyo hivyo na isikuumize moyo na ulegeze mambo kidogo, ama pia ambadilishe yeye, atengeneze kile ambacho unatamani awe. Mtu kishakuwa mkubwa kubadilisha mkondo ni vigumu. Mto umeshashika, kubadilisha mto huo mkondo ni vigumu. Lakini basi tukiwa na Yesu, nothing is impossible. Kwa hiyo basi jambo la kwanza ambalo basi katika kipengele hicho tunajifunza ni kwamba you need, ili kudumisha ndoa yako ikae muda mrefu, tunahitaji maombi. Tuombe sana ili yule mpendaye awe kile ambacho anatamani awe. Muombe, muombe, ombea yeye. Anaweza kubadilisha mtu mwenye alikuwa kisirani. Nishaiona mtu ambaye alifika mahali baada ya kuoa, I don't know what happened, alikuwa si mwaminifu kwa ndoa na mke wake anampenda, na huyu mwanaume ni kisirani tu, kiruka njia, mkora kweli. Lakini la ajabu, mkewe alimwombea, na ni mtu anaenda kanisani, aliomba, aliomba. Siku moja mwanaume alikuwa anaenda kanisani, of course alikuwa hajaokoka, lakini ni yule kwenda kanisani kiasi. Huyu dada ndiye alifanya makosa ya kwake, lakini Mungu alimrehemu baadaye akaokoka. Sisemi kwamba uolewe na mtu ambaye hajaokoka, Kuna kipigo chake, kuna madhara yake. Kwa hivyo basi, lakini zaidi ya yote, wacha licha kwa wale ambao naongea nao wakati huu na tayari ushaolewa, mume wako hajaokoka ama alirudi nyuma ama something happened ama vile vile ambavyo ako, ni vema upate basi moja kwa moja kumwombea tu, na Mungu ni mwaminifu, ataweza kuchange maneno, yani vindu vichenjanga, atabadilisha hali na hautakuwa na kilio kila wakati tena. Naam. Jambo la pili katika kipengee hicho ambacho tunajifunza pale ni kwamba kando na maombi ni upendo. Muonyeshe mwenzako upendo. Anapokuja pale nyumbani, je, muonyeshe upendo? Wewe unaanza kusema wake wengine ni wazuri, wewe wako unamuonyeshanga upendo. Ni lini ulimpelekea zawadi mara ya mwisho? Hata kama ni zawadi ya 10 bob, hata kama ni zawadi, hata kama ni kununua ka lollipop tu mpelekee nyumbani. Mwambie mke wangu surprise. Unamuonyesha upendo. This lady anajua kwamba mme wangu amekuwa kule kazini ananifikiria. Do you know hata jirani akikuja mwambie, ai, mme wako anakuanga na kamtu kengine kampango, atasema hapana. Ati hebu niambie, sidhani hiyo, siamini. Atafika kule, hata akirudi kuuliza mme wake atamwambia, hey, unajua nilisikia ati nani akisema ati una mpango, ni kweli? Anakuja akijua kwamba hapana, mimi akamwambia mume wake, anasema si hata siamini. Ni kwa sababu unamuonyesha upendo. Usipomuonyesha upendo inamaanisha kwamba kuna mwingine unamuonyesha upendo. Kwa hivyo jambo lingine pale la kuzingatia zaidi ni muonyeshe upendo. Ni lini ulimwandikia ka SMS tu kwa kumwambia unampenda? Naam, kudumisha ndoa ni vitu vidogo. SMS ni shilingi hiyo moja. Ni lini ulimwandikia SMS mara ya mwisho kumwambia unampenda? Ni lini tu ulimwambia kwa kinywa chako kwamba nakupenda? Ni lini? Vitu vidogo vidogo kama hivyo. Ndio, kuna mmoja anasema Victor anamwambia, hey, wewe mke wangu, since nikwambia nakupenda siku ya harusi, sijabadilisha mawazo, nikibadilisha nitakwambia. Kwa hivyo usiwe na mashaka. Sio hivyo bana. Kwa hivyo ni vema pote pale ulipo unayenisikiliza, muonyeshe upendo. Na si hivyo tu, hata mke muonyeshe mume wako upendo. Of course najua yafaa submit, lakini muonyeshe upendo. You value him. Una submit mbele zake, lakini muonyeshe pia upendo. Si zawadi tu yafaa zitoke kwa wanaume zikienda kwa kina dada, hata kina dada pia wanaweza toa kupeleka kwa kina wanaume, kwa ndugu. Kuna mchungaji fulani alikuwa anatufunza kuhusiana mambo ya marriage kwa wakati fulani, couples meeting, na akasema hivi kwamba yeye kwa nyumba yake hata alipokuja mke wake alikuwa anakiri kwamba akisema sikumbuki ni lini nilinunua nguo yangu mara mwisho. Na mume naye anakiri kwamba anasema hata mimi sikumbuki nilinunua suti yangu tu lini complete mara mwisho. Maana wakati huyu, maana walikuwa na pesa kidogo, na kwa hivyo mke anafika mahali ananunulia mzee wake surprise ya nguo, mume naye anafika mahali ananunulia hivyo hivyo, ananunuliana tu. Kwa hivyo huyu ndio ununulia huyu, huyu ananunulia nguo zote. Alisema nguo zote mpaka zile zingine zote. Mtu anajua size ya mwingine. Wewe unajua size ya nguo ya mke wako? Unajua size ya nguo ya mume wako? Hujui. Kwa hivyo hapo ndio tatizo lipo. We need to value each other to an extent. Mpaka alikuwa anasema wamefika mahali kiasi kwamba huyu anapofikiria hivi kufanya hivi, yule mwingine anafikiria. Kuna siku moja mama alikuja akamwambia mzee surprise, blah, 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 blah. Mama akimchapa surprise, kumbe mzee the same day alikuwa amenunua something ameiweka bedroom. Ikawa wote wamefikiriana the same time na wamenunuliana kitu. Yule akiwa kazini alimfikiria, huyu akiwa kazini alimfikiria, na akakuja wakanunuliana whatever walinunuliana. Iwe expensive ama cheap, we can do something for each other. It shows I'm thinking about you, I value you, I love you, I respect you. You are in my heart. Upendo inasaidia zaidi katika kutunza ndoa, katika kuuza ndoa ili iweze kudumu siku nyingi. Hicho ni kipengee cha 7, mpendwa msikilizaji. Sijui kama nitaingia kipengee cha 8 na vile muda ndio huo. Naam, labda kidogo tu, naona muda umesonga kweli, lakini naweza ingia kipengee kingine kimoja kabla tuweze kumalizia, lakini naona muda wangu, labda tu nikujuze kwamba next time tutaingia katika kipengee cha 8 ambacho basi tutasema hivi kwamba getting married is a huge risk. Hey, unahatarisha nini? Tagusia zaidi katika wiki ijayo tukiingia kindani. Lakini kile ambacho nataka upate kufanya, mpendwa msikilizaji, katika kipengee hiki cha 7 ambacho tumegusia kindani ni kwamba yule mtu ambaye unaye sio mkamilifu. Yule ambaye utapata, kwa wale ambao wanapanga kuoa na kuolewa, hutaoa mtu mkamilifu, ila ana udhaifu wake, ila ako vile alivyo, lakini unaweza ukamtengeneza kile ambacho wataka awe. Mtu mmoja alisema hivi napoelekea kumalizia kwamba katika kule kuoa, mwanamke ni multiplier. Umpatie chochote ata multiply. Akasema hivi, ukimpatia fedha utapata amenunua curtain za nyumba, amefanya nini, ama amepeleka chama, zimekuwa nyingi. Ukimpatia tuseme mnapohusika, sema mbegu ya kiume vile ambavyo wanasema, Atakupatia mtoto. Ukimpatia hasira, mama, utaona kisirani kwa nyumba. Ata multiply. Kwa hivyo they multiply literally everything. Kwa hivyo unapompatia, chunga sana usije ukampatia hasira. Ukimpa upendo, boma itakuwa na utulivu. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo, wacha tuwape upendo hawa kina dada. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Kwa wale ambao wanatizama kwenye YouTube, make sure umesubscribe. Hapa chini ya YouTube hapa kuna neno subscribe kwa video hii unapo click subscribe, na vile vile kando yake kuna kaalama ka kengele, click. Na kama basi labda huku umefungua Gmail account yako, bila shaka itakwambia naam, nitakwambia pale kwamba sign in. Wakwambia sign in, una sign in na Gmail account yako. Nitakuwa vyema zaidi. Kwa hiyo na wale ambao wananisikiliza kwenye radio, unapoenda kwenye YouTube pale, unatafuta Siri Kuu za Ndoa, maana ujumbe utaweka part 1 hii nitaiweka hii leo, na part 2 nitaiweka later. Part 1 ni summary tu kidogo ya vipengele ambavyo tumegusia, lakini ukitaka yote kuanzia kwa summary ile ambayo nimegusia na yote, basi utaipata yote mpaka simu zako kama utapiga pale, utaipata pale kwenye part 2, part 4B. Kwa hiyo basi utaipata, ambayo utaipata katikati ya wiki kule. Lakini kwa sasa basi nashukuru kwa wote ambao wanasikiliza. Kama ni kwa radio, una make sure tume search Victor Mandala, Siri Kuu za Ndoa ama Marriage Secrets, alafu uandike pale SNL, utaipata moja kwa moja, alafu make sure umesubscribe pale. Lakini katika yote tuzidi kutazamia Mungu, tukijua kwamba ni Mungu anayetuwezesha katika ndoa. Kwa hivyo kama vile nilivyokujuza kwamba make sure katika ndoa yako, katika vyote ufanyavyo, tuweze angalau kuhakikisha kwamba kuanzia day one tumewatunza wale ambao ni wake zetu ama waume zetu. Kidogo tu glasi ya maji hapa ndio kazi iendelee vizuri, au sio? Kwa hiyo basi tujue hakikisha kwamba, jibidishe kwamba vile ambavyo ungependa mume wako awe, vile ambavyo ungependa mke wako awe, kuanzia day one umeanza kumtunza hivyo, umeanza kumfunza hivyo mtoto wako. Unajua, labda ninapoongezea tu pale, mfano mwingine ni kwamba unajua mtoto akiwa mdogo, wasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nakumbuka binti yangu akiwa mdogo, nilifika mahali napenda ile etiquette, lugha safi ya kuappreciate ama na nini. Kwa hivyo ilikuwa unampatia kitu akiwa mdogo tu, ukimpatia kitu asiposema asanti, namwambia sema asanti. Haya, kama anaitisha kitu, anataka msaidie kitu kiko karibu nawe, anakuitisha daddy nipatie hiyo, namwambia no, kuna kitu hujasema. Anakumbuka, anasema oh please daddy nipatie hiyo. Namfunza hata kama anaitisha anti yake. Vivyo hivyo, amefika mahali kiasi kwamba hata wakati mwingine mimi mwenyewe naweza nikasahau kusema, lakini ananiambia daddy, na wewe kuna kitu hujasema. You see, ameshika. Nilipopata mtoto wangu wa pili, sasa yeye ndiye amemfunza mpaka anafika mahali unasikia anasema please please, akwambia hivyo. Unajua unapata tu umebondeka bondeka hivi kidogo, unampatia kile ambacho ameitisha, unampatia kwa sababu na hayo yote yalitokana na vile ambavyo ulimfunza kutoka day one. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo basi kama watoto tunaweza tukawalea hivyo, tukamfunza. Ukimfunza tu ufike pale wewe ni mzee, ukitokea kule unatukana mke wako, unamuita vile ambavyo unamuita, matusi hayo yote, mtoto akianza kutukana hivyo, will you be happy about it? Kwa hivyo unapata kwamba wahitajika pia nawe kutumia lugha safi, ukuwe mfano mwema, na zaidi ya yote pia wafunze vizuri. Unapowafunza, wanapokuwa hawatasahau. Unajua hata nimefunza mmoja, huyo pili sijang'ang'ana kumfunza kwa sababu wa kwanza ananisaidia kufunza wa pili. Kwa hivyo hata ni sina kazi ngumu. Kazi ngumu ilikuwa tu pale mwanzo, alafu naendelea. Kwa hivyo nawe pia katika ndoa yako make sure umemtrain kama kuingia kwa nyumba. Unajua vitu ndogo ndogo tu, kama kuingia kwa nyumba na viatu, maana kuna carpet inakusumbua. Make sure pole pole, kwa heshima tu, heshima mwambie, akikuja namwambia so and so, unajua ukiacha viatu hapa nje nitakutolea, mvua itanyeshea, nitakutolea, usijali, lakini uwe tu kitoa ili tutoe, nikitoa nipanguze vumbi kwanza ndio niingize kwa nyumba. You see, unamwambia kiheshima, atafika mahali atazoea, hata akienda kwa wenyewe atapata ametoa viatu kwa sababu amezoea kule kwake. Nakumbuka tukikuzwa, labda nitumie mfano mmoja ambao hauambatani sana, tukiwa wadogo, huwa nakumbuka hili tukiwa wadogo mama yetu alikuwa mkipika kitu kama mkiandaa chakula kama ugali kwa samaki, ilikuwa samaki unachukua mifupa yake, kuna mifupa of course kwa samaki nyingi tu. Kwa hivyo unachukua hiyo mifupa, hauweki kwa meza, yafaa uweke kwa sahani ama kwa any container, isiweke kwa meza, maana ikiwa kwa meza ya harufu ya samaki itabaki sitting room, utapata tuinzi tumeanza kutokea na kadhalika. Kwa hivyo basi kurahisisha kazi ni kuleta sahani nyingine. Kwa hivyo unapokula samaki mnaweka mifupa pale, na Kilichofanyika ni kwamba unapata kwamba wale ambao tulikuwa nyakati zile, madhara kwa bahati mbaya wewe hujaleta sahani nyingine unaweka pale, nakwambia unaweza chapwa, ama kando na kuchapwa pia uambiwe uchukue maji na sabuni, weke sabuni vizuri, uoshe hiyo meza vizuri, kusiwe na harufu hata kidogo ya samaki. Kwa hivyo tukazoea mpaka wa leo, nikienda pahali hata kama ni kwa hoteli, nimeitisha samaki na waitisha na side plate ya kuweka mifupa, kwa sababu nilelewa hivyo. Nikiweka kwa meza nasikia ni kama uchungu kuweka kwa meza, nimetumia mfupa naweka kwa meza, hapana, inanikalia hapana. Kwa hivyo iwe hata kwangu lazima kuwe na side plate ya kuweka mifupa, maana hivyo ndio nilelewa, nikajua hivyo ndio yafaa iwe. Kwa hivyo basi nawe pia kuanzia mwanzo usijifanye malaika mwanzo, alafu baada ya miezi 6 ukue waza wewe umerudi kuwa binadamu. No, kuwa tu wewe. Sisemi kwamba ukuwe mbaya, lakini be real from the word go. Be open to your husband, be open to your wife, what you expect from him. You know, at times hii engagement inakuwa ya nini? Mkae chini mjuane. Katika kule kujuana si kufichana. At times mwambie tu kweli, mwambie mimi sipendi supper. Mimi huwa nakula, napenda nikikula breakfast na lunch I'm okay. Supper nakula tu fruit. Ndio ukifika kwenye ndoa, mkishaoana, ulishamwambia upendi. Asifike mahali aone hukuli siku moja afikirie umekasirika. Kwa hivyo ni vitu vidogo vidogo tu vitaleta shida. Kwa hivyo talk about it in advance, mpate kusuluhisha. Talk about the church. Mtaenda wapi kanisa? You know, ni mambo ambayo yanahitaji kwa counseling, lakini ni vema. Lakini nakujuza tu kwamba hutapata mtu ambaye yuko complete, maana there might be a certain assumption ambayo hujui, ambayo baadaye itakuja leta shida. Nimeongea mengi kwenye kipengee hiki mpendwa msikilizaji, lakini ni vema ukapata kujua kwamba unapopata mke, unapopata mme, you'll not get a complete, somebody who is very complete. Ila tu unapata mtu ambaye yafaa umkamilishe unavyotaka mwenyewe. Ukimharibu ni wewe. Ukifika mahali uweke ukali mpaka mke wako anakuogopa, mume wako anakuogopa, hivyo ndio mtaishi kwa kuogopana. Je, will you be happy about such a marriage? Kwa hivyo please be real, be yourself, and above all involve God. Wacha Mungu akapate kuwaongoza katika hali zote. Nimeongea kwa kirefu mpendwa msikilizaji, natumai basi umepata hayo ambayo tumeweza kusemezana usiku wa leo. Kwa hiyo basi make sure umemtanguliza Mungu katika hali zote, maana Mungu wetu ni mkuu, ni muweza wa yote. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, katika sehemu hii kwenye SNL, ukipenda Saturday Night Live, mafunzo ya ndoa, au ukipenda siri kuu za ndoa, kuhakikisha kwamba ndoa yake imedumu muda mrefu hadi kifo kiwatenganishe, au vile vile ukipenda kwa kimombo Big Marriage Secrets ambazo zitafanya ndoa yenu ikapate kudumu. Kwa hivyo kwa wale ambao wanapanga kuoa na kuolewa, basi natumai utazingatia hayo, na wale ambao washaoa, umejua ni wapi ulikosea. Kwa hivyo basi anza kurekebisha polepole. Better late than never. Better late than never. Mungu akutende wema. Ni wapo na lolote la kuongezea, ila kabla tuweze kumalizia malizia pale, kama una jambo la kuongezea, una swali la kuuliza pale, una hisi, unaweza semezana nami kupitia kwa nambari ya simu 0722 174 200 au SMS line yetu ambayo ni 011 008 9270. Na hata vile vile pia kama kuna pahali pamekugusa, wasema kwamba hapa sana sana hapa nimejifunza kitu fulani, feel free, unaweza semezana nami napochukua simu chache hapa kabla tumalizie sehemu hiyo ya Big Marriage Secrets. Naona kuna mmoja hapa. Bhb, hello.
Alafu
Amen.
hiyo mafunzo ni mazuri,
Eh?
hiyo mafunzo
Yes.
iko tii,
Oh, umeipata vizuri eh?
naipata vizuri,
Naam.
lakini
Yes.
enye nimesikia
Yeah.
ni kuambiana ukweli,
Mhm.
na kama ni direction, hello,
Mhm.
inafaa upatie mtu direction inafaa
Yes. Sawa sawa ndugu yangu.
Wow.
Haya, asante. Bila shaka tuwashukuru. Naona kuna kitu ameshika pale. Kama kuna kitu ameshika pale, kama kuna kitu nataka kuongezea pale, feel free. Bado kuna vipengee vingine vitatu ambavyo basi ni vitatu, yes, ambavyo vimesalia pale, itakuwa naangazia. Tunaweza tukamalizia next week Ama pia tuendelee, itakuwa vema zaidi. Wasemaje? Naam, kuna huyu anasema vipi? Mimi bwana Victor, Mungu ameniokoa kifo. Oh, natumai hiyo anatoa ushuhuda sawa. Taangazia baadaye. Biblia Husema hello?
Pia niulize
Yes.
hapo umeongea mambo ya kama ni kupamba mtu mambo ya saluni,
Kama?
kupamba mtu mambo ya saluni, ongea yani ungeelewa hiyo mtu vizuri, inavaa kweli.
Kama mtu hujamuelewa vizuri utamuoa kweli? Ndio nauliza.
Nauliza kama unaweza yani kumtendea mambo mazuri.
Na saa hizo mnapendana.
Nasema kitu tuseme yani ni kupatia unapatia mtu inavaa kama ni mpatie yote.
Yeah.
Si kumpatia manusu manusu, inafaa
Yes.
umpende na yeye akupende.
Okay.
Hiyo ndio maoni yangu Viki.
Sawa sawa, karibu sana ndugu yangu.
Poa sana Viki, wewe ni mtu wa nguvu sana.
Twashukuru Mungu kwa yote. Haya, baraka, Mungu akutende wema. Naona huyo ndugu alikuwa nami leo mundo kwa mundo, hapa kwa hapa. Nashukuru sana. Naona akiona watu wametulia hivi, basi natumai basi kuna kitu umepata pale. Mungu akutende wema. Vile vile pia kwa wale ambao wamekosa point yoyote, labda jambo lolote, kwa part 2B utapata hayo yote, lakini muda usio kabla tumalizie, itakuwa nimekuwekea part 2, not part 2, part 4B. Nitakuwa naiweka kwenye YouTube kabla muda uweze kukamilika leo. Kwa hiyo basi Mungu akutende wema. Nichukue moja hapa napotamatisha pale. BHB, hello. Hello. Okay, huyo basi ameweza kutoweka pale. Asante sana, Mungu azidi kutenda wema na hakikisha kwamba pote pale ulipo you're working on your marriage, na najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, atakutenda wema. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tunapozidi kwa pamoja, Mungu akutangulie katika ndoa yako, akuongoze, akupe hekima, na itakaporejea atakuwa naingia katika sehemu nyingine ya kuweza kuombea mahitaji yetu. Kwa hivyo kama una jambo lolote ambalo ungependa tuombee, basi itakuwa naangazia pale kwa kiasi cha haja, tuombee mahitaji yetu. Lakini kabla pale, naona pia kuna mwingine hapa anabisha kweli, sijui bila sema lo.
Habari Mandala.
Mzuri sana.
Mimi ni Karen Rito kutoka Soweto.
Naam, karibu.
Asante, umenipendeza sana na hayo mafunzo.
Karibu dadangu.
Asante, nashukuru, nimefurahia.
Karibu.
Sawa, bye.
Amen. Bye. Baraka kwako dadangu. Huyu anasema nashukuru amefurahia. Mwingine pasemaje pia? BHB hello. Hello, Biblia sema.
Halo.
Yes.
Oh, nimefurahia sana kwa mafunzo yako.
Karibu mwenzangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Henry.
Yes.
Kitu ambao naona
Yes.
unafundisha.
Oh. Oh, kwa nini simu imekatika pale? Samahani mzee, sijapata vizuri, simu yako imekatika kwa haraka sana. Labda ungepiga tena, lakini muda ukiruhusu pale. Samahani. Napozidi pale kwa pamoja, wacha tuone mwingine hapa. BHB hello.
Halo, naitwa Gideon na nimeshukuru sana kwa kusikia mafundisho yako.
Yes. Karibu.
Niko kwa uhusiano but nimeshukuru sana.
Asante.
Okay, pia but mimi ni shabiki mgeni.
Ah, Baraka.
Niko Kitui.
Okay, Toi, karibu sana. Uendelee kusikiliza ndugu yangu.
Asante sana.
Haya, Baraka, bila shaka twashukuru sana kwa wote ambao wanazidi kutegea, wote ambao wanazidi kubarikiwa. Kwa ajili ya muda niruhusu tufike pale basi, mpendwa msikilizaji.